Suzana, wewe unanitosha sana sasa hivi. Sitaki mwanamke mwingine anisumbue ubongo kwa sasa.
Unasemaga hivyo hivyo wewe, ila ukilewa tu unaanza kutaja Dola Dola. Huyu Alex sijui atakuwepo, itabidi nimpe taarifa naye kwamba Jumamosi nina harusi yangu, hata kama itamuuma, ila lazima nimwambie ukweli.
Hapana Suzana, right now nimeamua nitulie na wewe tu.
Umeona sasa, michepuko yako imeshaanza kuleta usumbufu.
Hapana bana baby, atakuwa mgeni tu wa kawaida.
Lini hapa kwako Alex pakaja mgeni wa kawaida? Wote wanaokuja hapa ni michepuko. Sasa kwa taarifa yako, leo unaenda kumkata masikio huyo, na kama ndo Dola huyo ambaye anakusumbua akili, leo nitamuonesha cha mtema kuni.
No baby, huyo ni mgeni wangu tu, ngoja niende nikazungumze naye mara moja.
Mimi nimekwambiaje Alex, kama ni mgeni wako nitamkaribisha aje huku ndani kwa amani, lakini kama ni mchepuko lazima nipige mtu hapo nje, lazima. Huyu Alex nahisi hayupo, niondoke tu hapa niende sehemu nyingine. Bora huyo anatoka. Haya, wewe umefata nini hapa kwa Alex? Alafu wewe Dola, toka siku ile nilianza kukustukia mapema tu kwamba wewe ndo unamchanganya mume wangu. Nikakwambia kwa nini mume wangu akutaje wewe akilewa pombe, ukakataa katu katu kwamba sio Dola wewe. Haya ni Dola nani na umefata nini hapa? Nimekuuliza umefata nini hapa kwa Alex? Yaani wewe nahisi ile kazi pale kwenye kampuni yangu umeichoka. Siwezi kuajili mtu ambaye ananisumbua ubongo hata siku moja. Lazima nikufukuze kazi. Naomba uniambie umefata nini hapa? Meneja, mimi sijamfuata Alex hapa kwa nia ya kuja kukuharibia penzi lako, lakini nimekuja kutoa mwaliko. Kesho Jumamosi mimi nitakuwa na harusi, nina sherehe za harusi. Kwa hiyo nilikuja kutoa mwaliko ili Alex naye afike. Hata wewe meneja, kama ukiwa na nafasi, naomba ufike kwenye harusi yangu. He, kumbe unaolewa. Ni bora, ni bora uolewe kwa sababu nimechoka kuwa na competition na watoto wadogo. Mnanisumbua nyie, mnataka kunibia mume wangu. Ndio hivyo meneja, mimi naolewa, naomba mfike kwenye harusi yangu, mpe ujumbe huu Alex. Usijali Dola, na kuahidi tutafika mapema tu na Alex. Tutakuja kwenye harusi yako, wala usijali. Katika watu nilikuwa napenda waje washuhudia harusi yangu ndo hawa, yaani nawaombea kabisa wafike.
Vipi, alikuwa ni nani huyo?
Kumbe ulikuwa ugeni mzuri tu wa Dola, alikuja kutoa mwaliko wa harusi, kasema tufike bila kukosa, tuende kwenye harusi yake. Vipi, mbona unatoa macho au hutaki aolewe?
Oh no, hapana, tutaenda Suzana, wala usijali.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish.
Mwana harusi, vipi, mbona umeuramba?
Baba, toka nimepima mimba, saizi ni wiki moja hii imepita. Nilikuwa naomba kama inawezekana unipeleke hospitali ili nihudhurie kliniki.
Hilo halina shaka mwana harusi, ngoja na mimi nijiandae ili nikupeleke.
I wish we were bold to just fly away.
Nakupenda sana kibibi, natamani siku moja uwe mke wangu unizalie watoto.
Nakupenda pia Beni, yani toka siku ya kwanza ile nakutana na wewe, nikaanza tu kukupenda we kaka.
Kibibi, unanipa raha sana we mtoto. Na sasa hivi tayari mipango yangu naona imekaa sawa. Nataka nifanye mpango hapa ili tuondoke, twende tukaanze maisha yetu.
Ni kweli Beni, yani nitafurahi sana kwa sababu hilo ndo swala ambalo nalisubiria kwa hamu. Yani na tukitoka hapa, naomba tu twende moja kwa moja kijijini kwetu, niende nikakutambulishe kwa wazazi wangu kwamba nimepata mwanaume.
Usijali kibibi, kwa sababu mimi nakupenda sana, kila kitu kitakuwa sawa.
We were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good.
Dola mke wangu, kila kitu kipo tayari. Ukumbi nimeshauandaa, umepambwa, kila kitu safi, na nguo tayari nishazichukua. Kwa hiyo ni kesho tu kwenda kuifanya sherehe yetu ya harusi.
Yaani mimi mwenyewe hapa mume wangu, hiyo kesho naona inachelewa, natamani ifike chapu kwa haraka.
Yaani wewe mwanamke unapenda kunichekesha sana. Vipi lakini umewaalika marafiki zako wote?
Mume wangu Felix, hakuna niliyemwacha kwa kweli. Nimepita nyumba kwa nyumba, kila mtu nimempa taarifa.
Hakika sherehe itanoga sana.
Yaani kesho nahisi itanoga sana mume wangu. Yaani nakupenda sana wewe Felix. Jamani, siamini kama unanioa.
Ni kama utani utani hivi, lakini imekuwa kweli. Hata mimi nakupenda sana Dola.
Care, just be here and I'm good.
Abduli, sie twaenda hospitali kwenda kukagua wagonjwa, lakini hatutachelewa kurudi. Sawa baba, safari njema.
We mwanaume, kesho kuna harusi ya shogangu mmoja anaitwa Dola. Kwa hiyo nakuomba kesho tutavaa sare, nitanunua nguo sare, tutavaa, tutaenda kwenye harusi. Sawa?
Sawa bebi, hamna shida. Pole sana mama Kibibi kwa changamoto zinazokukuta. Mungu atakusaidia.
Asante sana mzee Mdoe. Yaani hapa hata sielewi nitaanzia wapi. Milioni 1 inahitajika na mzee Zumbe ili kumnusuru mume wangu mzee Mbega.
Pole sana mama Kibibi. Jana nilikuwa nazungumza na mke wangu, kama inawezekana tuitishe kikao cha kijiji tuone tunakusaidiaje.
Kama nitapata msaada nitashukuru sana mzee Mdoe.
Hilo nitalifanyia kazi mimi. Kwa hiyo vipi, Kibibi bado hujampata hadi leo?
Kibibi nilipata taarifa zake kwamba yupo mjini, lakini sikubahatika kuongea naye.
Ni bora tu yupo hai, Mungu ni mwema.
I wish we were bold.
Mwana harusi, leo tuji nafasi. Huyu mwanamke leo harudi hapa ndani.
Yaani leo ni mwendo wa starehe tu mpaka asubuhi.
Tena nimekumbuka jambo. Kesho kuna sherehe za harusi zinaendelea hapo mtaa wa pili. Nilialikwa, kwa hiyo naomba twende wote. Tena tuvae sare.